Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na hii video imeweza kupostiwa hapa na WCB Wasafi. Diamond Platnumz na Zuchu akiwa anafanya challenge ya wimbo wao Inama.
Oh baby,
Hatari kweli kweli.
Mwenzio
Haya bwana,
I love you too.
noma sana jamani.
Pressure juu,
Haya bwana, wakaandika tu good morning
nini wananuna
Inama, wakamtagi Zuchu, wakamtagi Diamond Platnumz, wanasema now available on all digital platforms. Hatari kweli kweli. Switi switi na kuomba baby
mapokeo yako sikukuu
ni mama. Hatari sana. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema wanawake mjifunze kung'ang'ania ndoa zenu. Ndoa yako unailinda we mwenyewe, haijalishi utaonekanaje. Mwisho wa siku kama hivi wanaenjoy. Ila ukijifanya kama wanawake wa Mbeya kushindana na mwanaume au utajikuta mjane au danga. Huyu anasema asante, true kabisa. Huyu anasema kweli, kwa sababu kwamba sasa kwa nini Mbeya? Kwa sababu kwamba ila hapo kwenye mjane au danga waliokuwa wanamcheka hawana akili. Zuchu amefunzwa kutulia. Huyu anasema kwamba uko sahihi kabisa brother, ila tambua huyo hang'ang'anii bure kaka, bali fame na pesa ndo zimefanya endelee kuwa hapo. Ni maoni tu kaka, sio kwa ubaya. Pia anasema kwamba na unapong'ang'ania uwe na mwenendo na tabia nzuri, sio huku unaye mwingine wa siri au fitina kibao, hutoboi walai, sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu lazima atie baraka zake. Huyu anasema sema ngoja nilale, nikiamka nitakwambia jambo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kweli kabisa umeongea point. Ng'ang'ania unapona panakufaa. Huyu anasema kwamba kweli kabisa umeongea point. So watu wamemjibu positive. Huyu aliyesema kwamba wanawake mjifunze kung'ang'ania ndoa zenu, kwa sababu ndoa yako ni linda mwenyewe, haijalishi utaonekanaje, lakini mwisho wa siku mnafurahi na kuenjoy kama hivyo. Ila ukijifanya kama wanawake wa Mbeya kushindana na mwanaume utajikuta mjane au danga. Zuchu kuachwa ni swala la muda tu. Huyu anasema ushindwe, Mungu atawaepusha ndoa yao mpaka wazae waijukuu na vitukuu. Mungu awalinde, Mungu atailinda hii ndoa na mtasubiri mno kuachika. Huyu anasema dua la kuku hilo, Mungu atawasimamia inshallah, watazeeshana na mume wake mpaka wijukuu. Huyu anasema muda upi? Hebu acheni hasira kwa huyu binti, kwani kawakosea nini hadi mwanaume mzima unasubiri achike, unataka uolewe wewe? Na anasema hii biti ya Kwangwaru ifike muda muipumzishe sasa jamani, kila ngoma mnaitolea. Huyu anasema kwamba best couple ever, mie naona raha, imagine asubuhi hii nakenua meno tu. Huyu akaja akasema yani najikuta naangalia zaidi ya mara 10 huku nikiwa na tabasamu kwa furaha. So yeah,